Pole mama yangu, maana tangu ile juzi nimekuacha hapo umezimia zimia, sikuweza tena kupata muda wa kuongea na wewe kwa sababu yani nilikuwa busy hatari. Vipi lakini unaendeleaje?
Mi namshukuru Mungu, unaendelea vizuri, lakini hali yangu bado kidogo.
Pole shoga yangu. Hivi Mati, unajua hili swala mimi limeniuma sana. Yaani kitu alichokufanyia Manyanya ni zaidi ya unyama shoga yangu. Huko mtaani kote kumenuka. Habari ni moja tu, Mati kuachwa, Mati kuachwa, kila unapopita. Kase, kwani imekuwaje Mati kaachwa? Yaani mpaka najisikia vibaya Mati. Leo nimeshindwa hata kumsuka mteja, alikuwa anaongelea mada hizo hizo. Hakuna kitu kiliniuma kama hicho. Yaani najaribu kuvaa viatu vyako Mati, naona ni kiasi gani naumia. Yaani najiona kabisa ninavyojaribu kumpenda mwanaume ambaye naamini ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, kumbe ni mwanaume tapeli, muongo, amekuja ameniaminisha na mimi nimelizika kwake nikaamini ndo mume wangu wa maisha. Kumbe yupo tu kunitumia kama toilet paper, amejichambia amenitupa kule kwenye dustbin.